Mamlaka ya kudhibiti, kuratibu na kusimamia masuala ya baharini katika Jamhuri ya Kenya, KMA, iko mbioni kuhakikisha bandari za humu nchini zinapunguza athari za mazingira zinazotokana na shughuli za bandari hizo. Kwenye warsha iliyohudhuriwa na wadau mbalimbali katika sekta ya uchumi wa baharini, mkurugenzi mkuu wa KMA Martin Munga amehimiza ushirikiano ili kupunguza uchafuzi wa bahari unaotokana na meli.
Sisi mjuavyo, meli huwa zinatumia mafuta yale ya mazito inaitwa diesel oil, na ile ndo mbaya kabisa kwa hali ya hewa, kwa sababu ile hewa inatokea baada ya wakiachoma huwa ndo inadhuru zaidi. Kwa hivyo upungufu unatakikana kwamba katika meli, kama mjuavyo, serikali ilianzisha Kenya Shipyards Limited, iko Kisumu, iko hapa. Tukianza kujenga itapaswa basi pia na sisi tuangalie tutapunguza vipi yale mafuta ambayo tunatumia yasiyo ya kuwa yanadhuru nchi. Kwa hivyo hapa ni watu wamekusanyika, walitoka Ujerumani, walitoka London, walitoka nchi zingine, kwamba waje wakae na hii workshop ambayo imekuwa sponsored na International Maritime Organization, wageuzane ujuzi ulifika wapi.
Kulingana na shirika la kimataifa la usafiri wa baharini, uzalishaji wa meli unatarajiwa kuongezeka kwa hadi asilimia 50 ifikapo katikati mwa karne ikiwa hatua kali hazitachukuliwa, huku takwimu zikiashiria kwamba meli 16 kubwa zaidi hutoa kiwango sawa cha gesi ya carbon dioxide kama magari yote ya ulimwengu.
Tupunguze hizi greenhouse gases. Serikali yetu ilipokwenda Paris iliwajibika na ikaahidi kwamba itapunguza. Tunaangalia kwa mfano hydrogen. Hydrogen ndiyo inasemwa sana kwamba itaweza kutoa suluhisho, kwa sababu ukichoma hydrogen inabakia tu maji.
Hali ya mabadiliko ya hewa ni changamoto sana katika nchi yetu, na sio nchi yetu peke yake, ni dunia nzima. Kwa hivyo tuna sasa kutafuta mbinu zile ambazo tunaweza kuzitumia ili kuhakikisha kwamba hewa ni safi.
Kufanikisha hili, mkurugenzi mkuu wa KMA amesema serikali inajizatiti kubadilisha nishati kutoka baharini badala ya mafuta ya dizeli yanayotumika sana kwa sasa.
Power yetu inatoka kutoka kwa Kipevu 1, Kipevu 2, Kipevu 3 na Rabai ambapo wanatumia diesel oil. Port yetu inataka kuwa green port. Haiwezi kuwa green port tukiwa tunatumia energy kutoka kwa diesel. Kwa hivyo hilo ni mojawapo la majibu ambayo tukipata hiyo tukiweza kuconvert energy kutoka kwa hizi ocean currents ambazo tunazo hapa, hiyo basi itakuwa blue energy, ambapo poti zetu zote hapa pwani na energy yetu yote itakuwa imetoka baharini.
Hayo ni mambo ambayo tumeleta wataalamu kutoka vyuo vikuu na kutoka idara mbalimbali ya serikali ili tuje tuzungumzie na tupate suluhisho ya kudumu.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Rukia binti Hassani.